Tangu kifo cha baba wa taifa tangu mwaka 1999. Tunapotazama kifo cha baba wa taifa, miaka 17 ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ni muhimu sana mtazamaji wa TBC kuzungumzia harakati zake katika kuleta umoja na usawa, hususan katika utolewaji wa huduma, hasa huduma za elimu kwa Watanzania wote. Alikuwa anasisitiza sana swala la elimu inaitolewa kwa usawa na kwa watu wote. Mmoja wa watu ambao amekuwa akiwa na harakati na hoja za kuitoa elimu kwa usawa katika kambi ya siasa za upinzani hapa nchini ni James Mbatia. Amekuwa akizungumzia sana swala la usawa wa elimu. Utakumbuka kwamba alikuwa na hoja mbalimbali na hata kufikia hatua ya kwenda bungeni na vitabu ambavyo kwa maoni yake na ilionekana dhahiri shairi vimekosewa, lakini vilikuwa vikitumika katika baadhi ya masomo. Hebu tutazame mazungumzo maalum yaliyofanywa na mwandishi wetu Ahonga pamoja naye Lutengano Ahonga pamoja na James Mbatia kuhusu kifo cha Mwalimu Nyerere na harakati zake katika kujenga taifa lenye umoja na usawa, yeye akiangazia zaidi kuhusu elimu. Karibu.
Kiongozi wetu Mwalimu Nyerere, tunakusifu hata milele.
Mtazamaji wa TBC1, tunaendelea na mfululizo wa vipindi vya Mwalimu Nyerere miaka 17 baada ya kifo chake, na hii leo nazungumza na mwenyekiti wa taifa NCCR Mageuzi, Mheshimiwa James Mbatia, halikadhalika mbunge wa jimbo la Vunjo. Mengi tutazungumza hususan kuhusiana namna anavyomfahamu Mwalimu, lakini kuhusu pia masuala ya elimu. Mheshimiwa Mbatia, karibu sana. Tuambie labda kwa kifupi namna ambavyo unamfahamu Mwalimu Nyerere na mchango wako katika kubadilisha wewe katika maisha haya sasa.
Nashukuru sana na tutumie nafasi hii kwa salimia Watanzania wote, hasa katika kipindi hiki tunachomkumbuka Mwalimu Nyerere miaka 17 tangu atoke duniani tarehe 14 ya ule mwezi wa 10 mwaka 1999, ile siku ya Alhamisi. Mwalimu Nyerere, baba wa taifa letu. Na kwa nini tunamuita baba wa taifa letu? Kwa sababu tunaamini uasisi wake wa taifa la Tanzania, elimu yake kwa yeye mwenyewe kuitwa mwalimu, na yeye mwenyewe kusomea ualimu, na yeye mwenyewe kuishi maadili ya kiualimu ni sehemu kubwa ambayo inatuwezesha sisi wa Tanzania au inatulazimu sisi wa Tanzania tumtafakari mwalimu vizuri, huyu mtu alikuwa namna gani na kwa nini Watanzania wenye makabila zaidi ya 120 tuko pamoja, tunaishi pamoja, tunaitana ndugu. Ni kwa kiasi kikubwa nikiri mchango wa mwalimu kwenye Tanzania kuwa Tanzania, Tanzania kuheshimika katika Afrika, Tanzania kuwa kituo cha ukombozi mwa kusini mwa Afrika, Tanzania kusema kanuni ya kwanza ya mwalimu wakati huo ya msingi yenye kuzingatia misingi ya utu kwamba binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja, imetuwezesha sisi taifa la Tanzania kuwa katika hali ya kusifika duniani kwa uwezo huo mkubwa wa mwalimu. Nikiri mimi James, nilivyokuwa nasoma Uholanzi, labda niseme hii miaka ya kama miaka 10 iliyopita hivi kwenye 2007 pale 2008 2000 mpaka 2009, ulikuwa ukisema Tanzania, nimetoka Tanzania, hiki kizazi cha sasa hakielewi haraka, lakini ukimtaja Nyerere wanatambua haraka, ukimtaja Mandela wanatambua haraka. Sasa unaweza kujiuliza kulikoni? Ni kwamba Mwalimu Julius Nyerere aliamini katika usawa wa binadamu. Aliamini kwamba Tanzania yetu hii itakuwa kwenye ramani ya ulimwengu kama binadamu wake wanajitambua.
Na ndio maana utakuta kwenye kanuni nyingine alizoamini sana Mwalimu kwamba kiongozi yoyote kwenye nyanja yoyote atajielimisha kwa kadri ya uwezo wake na kutumia elimu yake kwa faida ya jamii nzima. Sasa niseme tu kwamba kwa sasa, au ni kabla sijasema kwa sasa, wakati wa Mwalimu, ukisoma hotuba ya Mwalimu aliyoitoa wakati ukilinganisha wenzetu wa Kenya na Uganda, chuo kikuu cha Uganda Makerere, alafu Royal College ya, au niseme chuo cha Nairobi, wenzetu kule Kenya, sisi tulikuwa wa mwisho katika hizi nchi tatu hizi kuanzisha chuo kikuu. Lakini mwaka 1961 akiwa waziri mkuu alitoa hotuba tarehe 25 ya mwezi wa 10 mwaka 1961. Hotuba iliyokuwa inazingatia misingi ya elimu na sheria, wakati anaanzisha tawi au niseme kitivo cha sheria, kwa sababu chuo kikuu chetu cha Dar es Salaam kilianza na kitivo cha sheria, na Mwalimu alitoa jengo la tano pale Lumumba kwa ajili ya kuanzisha kitivo cha sheria cha chuo kikuu cha Tanzania cha kwanza, yani chuo kikuu cha Dar es Salaam, na akatoa hotuba inayozingatia elimu na sheria. Kwa nini elimu na sheria? Ni kwamba ukipata elimu, na elimu yenyewe ikiwa kwa Kiingereza wanasema philosophy, yani elimu ya elimu zote, yani elimu ya utamaduni, elimu asilia, elimu ya dunia hii, kasi ya mabadiliko ya dunia hii, ile elimu ukiipata, lakini ikiwa na misingi pia ya kisheria, ni kwamba utakuwa na utawala wa kisheria, utawala unaozingatia haki za binadamu, utawala unaofanya binadamu kwamba wote ni ukishaita mtu ndugu, unajua kwamba utu wa mwanadamu unapewa kipaumbele kuliko kitu kingine chote. Na elimu hiyo ambayo aliamini Mwalimu, na mimi ninaiamini kwa nguvu zangu zote, ni ile elimu ya kumwambia wewe mwanadamu, wewe kwa nini ujione wewe sio sawa na huyu au yule sio sawa na sema hapana, kumbe tumezaliwa kwa utaratibu ule ule, kumbe sisi sote ni sawa, sisi sote ni ndugu. Kwa hivyo tukiamini kwa lile, dunia itakuwa ni mahali salama zaidi pa kuishi. Na ndio sababu unakuta hata baada ya Mwalimu mwaka 1961, sasa ni takriban miaka 55 iliyopita, hotuba aliyoitoa mwezi wa 10 tarehe 25, anazungumza na anazindua sasa kile kitivo cha sheria. Ukiangalia baada ya miaka 55, njoo kwenye malengo endelevu ya dunia ya leo, yale yako 17, Sustainable Development Goals ya leo. Soma lengo la 4, linazungumzia elimu bora shirikishi kwa wote. Elimu bora shirikishi kwa wote. Kasome hotuba ya Mwalimu Nyerere ya mwaka 1961. Dunia ndio Umoja wa Mataifa sasa ndio unaigundua uwezo wa Mwalimu wa mwaka 61, ndio wanashirikisha leo elimu bora shirikishi kwa wote. Sasa wale ambao tulibahatika, mimi nilisoma miaka hii ya 70 shule za msingi, nikaja sekondari miaka 80 hiyo, nilisoma chuo kikuu cha Dar es Salaam nakiri mpaka mwaka wa 92. Yaliyotokea ni baadaye nimesoma Uholanzi pia. Lakini ukirejea mafundisho ya Mwalimu, nasema mafundisho ya Mwalimu, aliona dunia kwamba bila watu, bila dunia hii. Na sasa akizungumzia dunia hii anasema Watanzania badala ya kufikiria kwenda mwezini kama Wamarekani, Watanzania tufikirie kwenda vijijini. Sasa kwenda vijijini, kwenda kutoa elimu inayoendana na yale mazingira yetu ya Kitanzania. Na elimu watu wana, kwa mtazamo wangu, unaweza kusema elimu ni mtu kujiita mimi ni mhandisi. Sio ngaza kujiita oh mimi ni engineer. Au unaulizwa kwa mfano. Leo hiyo kwa watu wengi tunaulizwa kwa mfano, wewe unaitwa nani? Nasema mimi naitwa Engineer James Francis Mbatia. Wewe ni ulimbukeni tu. Mimi jina langu ni James Francis Mbatia. Ule engineer ni sifa. Mimi na wewe unaitwa nani? Mimi naitwa daktari fulani au mimi naitwa profesa fulani. Wewe ni ulimbukeni tu. Mimi naitwa Juma Abdalla Hamis. Taaluma yangu ni ya sheria au taaluma yangu ni hivi au nina sifa ya ziada ya. Lakini sasa watu wanajiona tukijiita madokta, tukijiita mainjinia, labda tukijiita madaktari ni sawa, lakini unaweza kukuta mtu anaelewa kaeneo kadogo tu ka udaktari wake, kwa uhandisi wake, lakini hajitambui. Na hii nitakupa rejea ya dhahiri. Sisi Tanzania hii tunamwamini Mwenyezi Mungu, na wimbo wetu wa taifa unasema Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Tunaamini uwepo wa Mwenyezi Mungu.
Hebu tujiulize, wafuasi wengi wa madhehebu ya Kiislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisoma mpaka darasa la ngapi? Mtume wetu huyu hakusoma. Alishukiwa tu na Malaika Gabriel, alitumwa na Mwenyezi Mungu, akaambia sema ikra mara ya kwanza, hakuweza, ya pili, ya tatu alivyotamka ikra, Mwenyezi Mungu akatamka kun fayakun, na akawa mtume wa Mwenyezi Mungu. Hakusoma, lakini angalia busara zake, angalia hekima zake, angalia alivyoweza kuileta jamii kwa pamoja, ni kwamba alikuwa na maarifa mapana sana. Njoo kwa Wakristo, njoo kwa Bwana wetu Yesu Kristo, alisoma mpaka darasa la ngapi? Huyu kijana huyu alikuwa labda nasema alisoma tu kwenye hizi wanasema Sunday school au hii elimu ya kanisani ya kawaida tu. Alivyofika miaka 12 anahubiri, wakaanza kuona mbona huyu mtu anakuwa na hekima zaidi kuliko wengine, wakaanza kusikiliza yale mafundisho yake. Hawa hawakuwa na, sio maprofesa, sio madaktari, lakini walitambua utu, walitambua heshima, walitambua kwamba Mwenyezi Mungu ameumba dunia ili tuweze tukavitawala vitu vyote na dunia iweze kuwa mahali salama pazuri na pakuishi. Na Mwalimu Nyerere ukimsoma kwa umakini utamuona akizingatia misingi ya utu wa mwanadamu, kwenye misingi ya imani za binadamu, kwenye misingi ya kuona tuende vijijini ili Watanzania tufanane. Alafu angalia itikadi yake ya Mwalimu aliyoanzisha, itikadi ya ujamaa. Alikuwa anaamini sasa Watanzania tuwe na itikadi ya ujamaa. Lengo likiwa nini? Lengo likiwa ni kujitegemea. Yaani kwamba ile elimu tulikuwa tunapata shule za msingi, niliyopata mimi James Francis Mbatia nikiwa pale kijijini, hiyo shule ya msingi niliyopewa na baba yangu Francis William, naye alikuwa mwalimu wa shule ya msingi, na mama yangu aliyekuwa mkulima, Mama Philomena, ni kwamba alikuwa anapata elimu ambayo itaniwezesha kama nitakuwa mkulima niwe ni mkulima. Kilimo cha matuta. Tulikuwa tunaimba hata kwenye tamaduni tunasema matuta ni mali ya serikali, yani tulime kwa kutumia matuta. Na matuta ni mali ya serikali. Nani amesema hivyo? Nyerere amesema matuta ni mali ya serikali. Kwa hivyo unakuta kile kilimo kilikuwa ni kizuri cha kisasa, hakina mmomonyoko. Kwa hivyo unatumia ile elimu unayoipata shuleni iweze ikakuzalishia, iweze ukaitumia na kuweza kuona mazingira yako yanakuwa ni mazuri. Kwa hivyo mwalimu aliliweza hilo kwa mapana sana. Hata ukisoma sasa, ukiangalia hotuba ya mwalimu nyingine aliyoitoa mwaka tarehe 31 mwezi wa 12 mwisho wa mwaka 1969, siku ya Ijumaa, akiwa anatangaza mwaka 1970 ni mwaka wa elimu ya watu wazima. Kwa nini elimu ya watu wazima? Elimu ya watu wazima ili Tanzania hiyo nasema elimu sio rasmi, waweze kuamua kwamba namna gani watafanya kilimo chao, namna gani wanaweza kukaa kwenye mikutano yao, namna gani wanaweza wakafanya mazingira yakawa ni rafiki na mazuri zaidi ya kuishi, na unakuta namna gani ya kuona rasilimali zote za taifa la Tanzania ni mali ya Watanzania wenyewe.
Kuna katika baadhi ya elimu tumegundua kumekuwepo na matabaka, walionacho, wasionacho, uwezo wa kulipa karo nyingine zinafika hadi milioni kadhaa. Nadhani mwalimu angekuwepo angekubaliana na hali kama hiyo.
Nikiri kwamba nimefanya utafiti kwenye mambo ya elimu kwa zaidi ya miaka 20. Hilo ni nakiri. Na kusudio langu la kufanya utafiti ni kujua tu kwa nini jamii ya Tanzania tunaporomoka wakati tulikuwa na heshima kubwa sana. Lakini isitoshe, nilivyokuwa mbunge mwaka 95 2000, nilikuwa natembelea shule za msingi jimboni Vunjo kule. Nikauliza wanafunzi, hebu nitajie kirefu, mwanafunzi mmoja shule ya msingi, hebu nitajie kirefu cha KKS. Mtoto wa darasa la 7. Akaniambia KKS ni kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania. Nikamwambia mtajie tena, asema kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania. Wakati KKS ni kigawe kikubwa cha shirika, lakini yeye ndio uelewa wake. Nikasema hapa kuna tatizo. Tukarudi sasa kwenye utaratibu mzima wa uandaaji wa elimu ya Tanzania. Nikakuta kuna sera ya elimu ya Tanzania wakati ya mwaka 1995, wakati Profesa Sarungi akiwa waziri wa elimu, mzee wetu Profesa Sarungi, iliyosainiwa mwezi wa pili mwaka 95. Lakini sasa ile sera ilikuwa inaendaje na mitaala ya wakati huo? Kwanza swala la mitaala linatupa shida sana. Nikaanza kuangalia vitabu navyo vikawa vina matatizo. Kwa hivyo nikaanza kufanya utafiti shule kwa shule. Kwa mfano Vunjo leo hii ina shule za msingi 128. Lakini ukienda kwenye zile shule za msingi, je, zinafanya maisha yanakuwa rafiki? Kwenye swali lako unalouliza, unakuta kuna shule ya msingi kwa mfano pale Mboni, wanafunzi yatima pale wa sekondari wanahitaji shilingi 200,000 waweze kusoma, inakuwa ni shida na wanaondolewa shuleni. Lakini unakuta kuna watoto wengine wanaosoma sekondari Kwa kutumia dola za Marekani kwa mwaka zaidi ya milioni zaidi ya 20,000 ambayo ni zaidi ya milioni 40 na karibu na 42 za Kitanzania kusoma kwa mwaka huu mmoja. Kwa hivyo kuna mtoto huyu mwingine wa Kitanzania anatumia milioni 40 na kitu kusoma kwa mwaka. Kuna huyu mwingine mwenye kuhitaji 200,000 kwa mwaka na hana uwezo huo. Sasa tumekosea wapi? Tumekosea kwa misingi ya kutoka kwenye maadili ya kuona kwamba Tanzania sisi sote ni wamoja. Watanzania sisi wao sote tunahitaji elimu iliyo bora, shirikishi na kwa wote. Watanzania tumetoka kwenye kutokuandaa utaratibu, yani tunaingia kwenye uongozi, unakuta uongozi wetu kwa pamoja. Hivi leo hii Tanzania yetu tunahitaji nini miaka 20, miaka 30 ijayo?